Lalamika kwa ajili ya watu ambao tunashika na kupeleka polisi na kupeleka kotini, lakini baadaye wanawachiliwa kwa njia tatanishi ambayo tunashangaa ni kwa nini wanawachiliwa, na hali court imesema kwamba waweze kufungwa ama waweze kuandika report ndio waweze kuona ni watu wa aina gani. Tumetoa ushahidi na hao watu wanapoachiliwa wanaanza kutishia maisha yetu, na ni watu wengi ambao ni matajiri na wanakuja wanavunja maduka za Kakamega Town na kurepu wa mama na kuumiza watoto wetu katika miji yetu na kunyang'anya vitu mpaka hata na solar panels za hospitali wanaiba na kuweka kwao, na polisi wanapochukua na kurecover hizi vitu vyote, hao watu wanapewa kotini, wanatoka kwa njia tatanishi. Tunaomba msaada wa hao wasiweze kuachiliwa, kwa sababu hata washahidi wanatishiwa huku nje, na hata complainants wanaambiwa kwamba mtoke kwa hiyo case ama tuwafuate, tuwatafute tena. Tunaomba msaada wa kiserikali kwa ajili ya hao watu.
Polisi wanafanya kazi mzuri, wanashika, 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 lakini ikifika mahali ya koti na mahali ya probation iko chini kidogo. Sana sana ofisa wa probation ndio tuko na. Tunawakaribisha Kakamega, mwende kwa hiyo ofisi mchunguze na mtufanyie mabadiliko. Inafaa wafanye kitu ambayo iko na interest ya community. Community inakaa na hao watu na inajua watu ni wakina nani. Si kwamba mtu anashikwa tu kila mara, inakuwa justice system inakaa kama mockery, inakuwa kama mockery, inakaa kama mzaa. Mtu anaenda amesharudi tena, anawaambia anaenda na anarudi. Probation atapita huko, mnajua kuna sifa mbaya zaidi, huyu hatarudi. Dakika kidogo mnamwona amerudi, ameandikiwa barua safi sana.